Mahali hapa jioni ya leo kwa ajili ya kwenda kuwaletea habari njema za Yesu Kristo. Utaratibu wetu tulio nao tutauelekeza baada ya dakika chache, lakini kwanza nipate kujitambulisha. Mimi ninasema nawe ninaitwa Mchungaji Ally Chikawe au Pastor Ally Chikawe, na pia wenye simu kubwa ambazo zina intaneti wanaweza kutupata YouTube kwa jina hilo Pastor Ally Chikawe. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuwaletea habari njema za Yesu Kristo, lakini utaratibu tulio nao, tutakuwa na somo mojawapo katika masomo mengi ambayo tunayo. Baada ya somo la mwalimu, tutaruhusu maswali ndani ya somo, na mtu yule ambaye atasema kwamba mimi somo nimelielewa, lakini nina swali nje ya somo, basi tutamruhusu kuuliza swali jingine nje ya somo. Lakini pia tutakaribisha hata yule ambaye atahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini pia kuna wagonjwa wenye mahitaji mbalimbali, wagonjwa na matatizo mengine, matatizo ya ndoa. Kuna watu ndoa zao zina shida, watoto wanapitia shida mbalimbali. Kwa hiyo anaweza akaja akatuambia tatizo lake ni lipi, tunaweza tukamhudumia, kwa sababu tunamleta Yesu Kristo kwenu. Tunamleta Yesu Kristo kwenu ambaye yuko tayari kuwahudumia watu wote bila kujali dini zao. Maswali ambayo yataulizwa tutayajibu kupitia vitabu viwili ambavyo vinakubalika kwamba vitabu vya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya Korani pamoja na Biblia pia. Kuna swali utaliuliza, pengine majibu yako ndani ya Korani, tutatoa Korani, tutakujibu kupitia Korani tukufu, na kama swali hilo linahitajika lijibiwe kupitia ndani ya Bible, basi tutakujibu kupitia ndani ya Bible. Inawezekana swali likawa gumu lisiwe na majibu sasa hivi, lakini yuko mtumishi wa Mungu wa kanisa la GCC mahali pale, hakuna swali litakalokosa majibu. Kila swali lina majibu yake na Biblia inayo majibu ya maswali yote. Kwa hiyo ni kabla ya kwenda kuanza mkutano wetu, nimkaribishe mama mchungaji mwenyeji wa mahali hapa Mkoko aende akaombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ataenda kuanza na somo la kwanza, ambalo somo lile yeye mwenyewe atalieleza ni somo gani ataenda kuanza nalo, na baadaye tutaendelea na masomo mengine. Basi nimkaribishe mama mchungaji, karibu kwa ajili ya kuja kuomba, kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mwalimu, kwa ajili ya mwalimu wetu. Karibu sana mama mchungaji, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Microphone tunayo, karibu hapa, karibu, karibu, karibu. Utasimama hapa niliposimama. Karibu sana mama mchungaji.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote, tuko mbele zako, jemedari wa vita, Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, ambaye Bwana usiyeshindwa na kitu chochote. Baba, nimeuona uweza wako na wema wako, hata kwa ajili ya kuwaleta watumishi wako mahali hapa Bwana. Hakika ni kwa kusudi lako tu Yesu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, tazama Bwana ibada hii Mfalme, hata kwa ajili ya muda huu Mungu wa Israeli, tunaifungua ibada hii jemedari, tunaifungua kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Nguvu yako na ikafunike mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa kitu. Ninateka mahali hapa kwa damu, ninateka mahali hapa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, ninateka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote, naomba ukasimame katikati ya viwanja hivi. Tazama mtumishi wako ambaye atasimama mahali hapa Bwana, hana neno na kila mmoja ambaye yupo, bali Kristo nalo neno na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa Bwana. Naomba ukatimilize kusudi lako sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa Mungu usiyeshindwa, naomba neema yako ikasimame Baba katika maeneo haya na anga hizi Bwana, mkono wako Bwana wenye nguvu na mamlaka yote ukatende mambo makubwa ya ajabu. Pigana nao Bwana wanaotamani kupigana nasi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana. Tazama wana wako wa maeneo haya Bwana, ulio na makusudi nao Yesu. Naomba Bwana ukatimilize kusudi lako kutimie kupitia mtumishi wako. Naomba Bwana Yesu ukamzingire na kumwatamia, nguvu ya kimbinguni ikamwatamie, mkono wako wenye nguvu na neema ukamfunika na kumficha kwa jina la Yesu Kristo mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo usiyeshindwa. Baba, funika sasa, tetea jemedari, mkumbatie, mtumie sasa kama chombo, maana ndio mwenye makusudi yako. Asante kwa kuwa mwaminifu, Mungu wa Israeli. Ninaachilia kipindi hiki mikononi mwako ambacho ni kipindi cha neno Mfalme. Tazama mtume wako Bwana.
Mungu atulie hai. Baba, tunaja.